Juzi nimelala kejani karibu wiki 2. Ndio hata at least nimereform hii wiki nimerudi wera. Nilikuwa nimedungwa na shindano fulani hapa hivi. Na ile shindano ni kama iliingia sana. Sasa hata mkono ilikuwa imefura. At least yani unapata
Ukapata infections.
ilibaki nimedunga tetanus kwanza siku mbili tatu uingii wera. Bado baridi, saa ingine mwili inaingiza baridi. Unapata umeshinda hapa kwa maji. Ukienda tena home ni kama unaishi nje. Yaani yenyewe unaona yani kuna vile tu survival inakuwa ni ngori.
Hi guys, hope mko poa, hope mko amazing. Leo nimefika dumping site, nimefika Nairobi River yenye imepita Kayole, na today we are going to do a very specific and sensitive content. Leo tunafanya content, unaona Timo anafanya hii kazi ya anayoifanya ili tu kulea familia yake. Karibu.
Ndio yenyewe nataka niingie sasa nionyeshe kazi nilifanya, venye nilifanya. Nitapeleka mpaka pale. Juu pale nimeacha tools zangu za wera.
Unaenda kuingia hadi ndani sasa.
Sasa ndio sasa nataka sasa kwenda kuingia tufanye na morio wangu hapo kando.
Aha.
Tools zangu ziko hapo. Nitawashow tu kazi nafanya.
Aha.
At least nikitoa kijiko ya kwanza naweza kuonyesha kenye nimetoa. Ndio itakuwa rahisi.
Hebu tuende tuone kama utakuwa na bahati ya kutoa gold leo leo leo. Juu mimi nakuanga na kismat sana.
Bana.
Tuende tuone kama kijiko ya kwanza itatoa nini.
Hebu tuende tuone kijiko ya kwanza.
Na tuone unaweza chukua masaa ngapi ndio upate hata chuma moja hivi. Haya, sawa. Timo. Mama tupeleke machoche kabisa.
Nasikia hizi machoche yenyewe ndio tulikuwa tunaishi man.
Aha. Ah, hapa ndo ulikuwa unaishi wakabomoa?
Siku ni walitubomolea bana.
Ah, ndio naona mazee walibomolewa huku. Ndio tumefika naye. So hapa wewe ndio uingia hapa.
Sasa hii area ndio yenyewe nafaa tufanyie wera na hiyo masaa.
Na hiyo baridi yenye nasikia ndio unapigananga nayo.
Hata weather imebadilika sasa mpaka nashindwa walai siku itajaaje bana juu yenyewe. Weather bana kishaka hivyo tuwezi fanya wera.
Nikuulize sasa, kama kwenye kwa matatu kila mtu anakuanga na shimo yake ya matatu. Sasa hii hapa mtu mgeni anaweza kuja ingia hapa afanye job penye nyinyi mnafanya?
Mtu mgeni atakuja bora kuja na tools.
Oh, tools ndio mumpei.
Bora hata kama na tools. Hapo ndio uzuri, hii ni maji, ni bahati yako tu utaingia utafute kenye unatafuta. Hakunanga ati ya msee. Ni wewe mwenyewe na tools zako.
Sawa.
Mimi mzee sasa yenyewe sasa.
Ndio huyo Timo sasa anavua jezi aingie kazi. Naona pia Timo ni msee wa timu kubwa.
Tupo bana Manchester.
Timu kubwa.
Manchester.
Wacha tuone kijiko ya kwanza itatoa nini. Mimi nakuanga na bahati.
Ngoja tuone bana.
Kwa mwisho nilishika kijiko niliokota gold.
Baraka mbili hapo.
Ndio huyo Timo. Sasa tuone kijiko ya kwanza itakuwa na bahati gani? Kijiko ya kwanza itakuwa na bahati gani?
Madi man.
Ndio hiyo.
Ya kwanza mtoa sumu ni hapo.
Mawe.
Sasa hizi ndio vitu natafuta sasa, msumari, vitu kaa hizi. At least hata siku ikisema ni kuruka.
Hebu nizione kwa mkono.
So huku ndio Timo hapo tunaona hii ni sewage.
Hapa ndio zimetoka hapa.
Hii ni sewage hapa. Sasa tuone vitu anapata hapa. So hii ndio unashinda siku mzima ukifanya.
Hapa ndio sana nafanya siku nzima hata jua imewaka.
Na kukinyesha bado unaingia ama?
Sasa kukinyesha inabaki
Hapa tumeingia juu saa kama una do.
So hizo ndio vitu wamepata sasa hii. Wamepata 50 cent na misumari.
Ah, mtu wa kwanza. Bana.
So hizo misumari ndo zinafaa zijaze kilo.
Eh, hizo sasa hizo mtoto tu hivyo mbili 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 hadi ile kilo man.
Hamna hata doba hapa ya kula ngoma.
Dogo bana, tungekuwa na dogo na ningekuwa na biashara hapa kwa sola.
Mngekuwa mnapata ngoma yenu fiti.
Eh, naichomea bila sola kwa safi hapo.
Ah, doba hadi sasa hakuna usiku. Ni full time.
Bana.
So guys, vile mnaona mazee, hii ni sewage. So tunaweza taka tumsupport change maisha yake kabisa mazee. Asiwahi rudi place kama hii. Ile kitu tu uko nayo. Namba yake ndio hiyo hapo chini. Hebu imagine mtu afanye hivi hadi ajaze
Na kuna masaa msumari itoki, unaona?
ama vyuma. Kama hii shape ya pili, hii ameokota tu mawe.
Mm.
Anadungwa na chupa, anadungwa na vyuma. So it's very risky mazee.
Mm.
So guys, ile kidogo uko nayo ni 30 bob, ni 10 bob, itamsaidia mahali, si ndio?
Bana bana. Wenyewe lazima tu familia itakula tu jioni.
Tosha hiyo. Angalia huku Timo.
Bana.
Dela sio tosha.
Kwa majina naitwa Timothy Thuo na Timo.
Timo,
Timo, mimi nimezaliwa hapa Kayole, nimesomea Kayole 1. Mimi nilisoma hadi class 8. Class 8 nikatoka hapo nikaanza life. Nika push push na maboi, ikakuwa tena ni crime, maboi wengine wa udedi, nikabaki.
we hapo hivi umetupeleka na spidi sana. Yaani Timo, umezaliwa huku, ukagrow huku, ukaenda shule huku hivi, but sasa after kumaliza shule ndivyo sasa ukaingia crime.
Hapo ndio sasa crime ilianzia.
Uliingia, tukitaka kujua uliingiaje crime, kwa sababu kila kitu lazima ukuwe connected. Huwezi ati anzia tu crime hivi, lazima kuna ile kitu ilikufutia ama ile kitu ilifanya uingie kwa crime. Ilikuwaje?
Crime ilikuwa ni maboi tumegrow nao chuo pia tumeenda pamoja. Sasa ilianzanga tu jokes jokes, ni kama si serious. Unapata chuo unachae mayouth wale wengine ma classmates nini, unapata mambuku, ukiona mmoja amekam labda na saa hatari unamchae, yaani inakuwa ilianzia tu chuo. Sasa kutoka hapa nje kulingana venye tumesurvive pia do kupata ni ngori, na msee hadi kuishi maisha yake bado saa ingine tuwatumia drugs. Sasa inakuwa lazima tukuwe na hii do. Sasa kidogo kidogo unapata maboi wakaanza kupungua kupungua. Mi nikaona yenyewe sitawezana, nikaenda kwanza ocha kiasi.
Kupungua, unamaanisha aje na kupungua?
Maboi walikuwa na mado tu ile design, mmeenda crime, mmeenda mkiwa wanne, mtarudi labda watatu ama wawili.
Ushaienda kwa mission yoyote? Ukienda kwa mission maybe base yako moja akauliwa,
Kuna nimepoteza maboi kadhaa wakawa watatu hivi.
unaweza tupatie story moja venye ili happen?
Unasikia hapo ilikuwa tupata jamaa na mtu wake. Jamaa alikuwa na bike. Sasa ilikuwa tumchae bike na tumchae tenje. Sasa jamaa kuwepa akaachia mtu wake bike. Huyu jamaa alibaki na mtu wake amnyang'anye bike. Sisi nao tukafuata ule boy tumchukue tenje na mado. Sasa ile masaa tumetrace ule boy, tukienda tukirudi sasa kwa kucheki rada ya huyu mwenye alibaki na ule mdema akitaka bike. Tupata mob already washajana, washaanza kupiga ule msee. Hatungeingilia tuseme tulikuwa naye juu wenyewe already hata sisi tungebaki. Hatungeweza kujitoa. Sasa ubaki tu wenyewe tumejisunda, tukaona tu wenyewe ule msee amepigwa ameachwa hapo. Ile design ambayo mnaweza hata enda muangalie, pata yenyewe ashadedi. At least hata bado pia kuna siku nimehatia hata mimi mwenyewe karibu niende, lakini mimi nashukuru tu God juu wenyewe amekuwa tu rada yangu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje hiyo yenye ulikuwa karibu uende?
Hiyo unasikia sasa ilikuwa tuingia ploti. Sasa ile masaa tushafungua ploti, tumeingia mlango ya msee hivi.
Wewe jua kumbe ule msee alikuwa ndani. Tuenda kuingia, mimi niingia kwanza, ule msee unifungia mlango huko ndani.
Ukaingia kwa mlango, ukaingia ndani. After kuingia ndani ndivyo ukafunga mlango.
Nimeingia mimi ndio niingia kwanza, ule mzee niingia na nifungia ndani. Sawa, na yeye mwenyewe anabaki ametoka nje. Ule boy mwenyewe kuona hivi inabaki amehepa kwanza. Sasa nikashindwa sasa sasa ameenda sasa kuniitania. Ati yenyewe sasa ikuwe nishapatikana kwa wenyewe. Wewe jo bahati mzuri hata sijui hata ule jamaa alirudi rudi aje kama kanifungulia mlango. Na wewe hata kufungua mlango haikuwa bado rahisi. Ikakuwa au nifungulia ni utoka enda kwa gate, bado gate imefungwa tu, niko kwa balcony. Hadi mguu kuna design fulani ni nini you twist, ikakuwa hata msimu ya baridi baridi hivi yule tanga shida. Sasa yenyewe kufikia hapo nikaona yenyewe crime haidai nini nini, nikaona yenyewe naweza poteza hadi life. Nikaenda ocha kiasi. Sasa ile masaa nimerudi naambiwa nani alidedi, nani alidedi, nani alidedi.
Ulienda ushago wapi?
Mimi niliendanga Eldoret.
LD.
Hata hapo hata si kwetu, niliendanga tu yani at least juu hata ningeenda kwetu lazima tu maybe yenyewe ningepatikana juu bado ilikuwa ni ngori. Juu
Ni nini hasa ilifanya sasa ukimbie sasa uende home?
ni karau mwenyewe ndio hukuja ananishika na unitoa kwangu. Au nishika nachukua mapicha naona maboi wote kwanza kadha wa kadha wenye ambao wamededi kwa na mapicha zao kwa album. Akabebanga picha kwenda hapo kwa chief, ikakuwa enyewe jo uniambia tu wenyewe niende ocha. Na inakuwa tu wenyewe
Akakwambia uende Ocha. Kumbe hii story tunaonanga like Dandora crime free, Kayole crime free, ati hesi wa Dandora ama Braki amekupatia fare, anakuambia fanya hivi kijana, unastahili utoke kwa hii mtaa uende ushago na usiwahi
usema tu wenyewe niende ocha. Inafaa unatii, yuko ukweli.
Kumbe hiyo kitu kuanga ukweli.
Yuko ukweli, inafaa unatii. Juu wenyewe usipoenda wale wasee wenyewe washaona vitu mingi umefanyanga, sasa lazima tu watakuandama. Na wanajua njia zako zote. Sasa inafaa kwa ni mjanja. Unaenda juu wenyewe wale wajanja ndio ambao walienda exile. At least kurudi kumetulia, tukachange vako. Sometimes unapata tumefanya kazi ya gabe.
Nitakurudisha nyuma hapo hivyo. Sasa pale hivyo ukaenda exile, ukaenda pale hivyo LD. Maisha ilikuwaje hapo hivyo LD?
LD sasa nilienda pale, nimeacha mama huku, wife ako huku, mimi niko huko. Jaribu kurudia hadi chuo kiasi, nikaenda nikafanya wiring kidogo. Wiring tena nikaona wiring juu bado nafaa nishughulikie mama ako huku na niko huko pia nafaa nishughulikie. Na chuo upewi do ati vile unaweza lipa rent na ujisimamie. Sasa inabaki unaanza kuiba tu vitu kidogo kidogo pale hivyo kwa store ukiuzanga, ndio at least upate ndio unaweza tumia hata mama akiwa home. At least hapo nika survive, kidogo nikaacha tena wiring, nikarudi tena kwa udonda. Nikaingia nikakuwa donda. At least hapo nilikuwa nishachukua ID.
Sasa ukiwa huko hivyo bado LD.
Nikiwa LD sasa ndio sasa nilikuwa nishachukua ID. Juu at least hiyo process yote ya crime na nini, nilikuwa bado myang, sikuwa nimefikisha miaka ya ID. Sasa at least hapo nishachukua ID, good conduct, nikaenda rodi, nikafanya fanya kiasi. Sasa pale sasa nikitoka pale nikirudi hivi, ikakuwa sasa mimi huku siwezi rudi tena rodi, juu wenyewe bado connection hauna, unaona. Sasa si ndio ikabaki organization yetu si maboy, tukajitolea, ikakuwa hii mto hapo nyuma ilikuwa na vitu kama chuma, to brass. Kuna sometimes unaweza kuwa tu na bahati upate hata silver.
Hata silver kwa hii maji inatembea.
Hata silver iko kwa hii maji, unaweza pata silver. Hata gold saa ingine zi hutoka.
Hata gold.
Hata gold saa ingine zi hutoka. But kulingana na marketing saa ingine yutusumbua. Juu unapata mse unauzia juu huwezi fika pale mbele ati uuze hata bei poa. Anajua inabaki anakufinyilia tu kidesign, unaona. Sasa inabakingi chuma ambayo tunatoa hapa, hata ukipima chuma kilo 3, juu kama saizi ndio nimeingia hata sijafikisha kilo 1 already.
Na ulifika hapa hivi saa ngapi?
Kama saizi hapa naingianga jua ikishawaka, masaa tu jua imetokea.
Saa ngapi hivyo?
Naingianga by saa 1 saa 2.
By saa 1 unakuwa ushafika hapa hivi.
Saa 1 saa 2 nabaki nimefika. Juu lazima nitafute za breakfast kwanza, nifikishie kwanza mama area na mtoi hapo. At least na nirudi masaa ya Saa 4 saa 5 nikaa mtafuta saa tena za lunch, nikitafutanga za sapa. Ikifika saa 9 jioni jioni hivi nafunga wera, inabaki dada safi, unaona. Sasa kama saa hizi naweza fanya kazi, siwezi kosa 200 yangu by saa 8 saa 9.
Na sasa 1 kg ya chuma huwa mnauza how much?
1 kg ya chuma kwa saa hizi, chuma zimeshuka. Saa ingine ni 30,
That 1 kg.
31 kg. Saa ingine unapata zinapanda kidogo na 5 ama 10 na kuwa 40.
Na unaweza chukua masaa mangapi ndio ufikishe 1 kg ya chuma?
1 kg ya chuma hata unaweza maliza hata siku na uko na kilo 1.5. Ni kulingana na area yenye umefanyia kazi. Juu sasa si kila mahali kuna chuma kulingana na hii kazi. Juu hii maji si tu tegemea garbage ambayo inaangushwa na nini, na dump site. Na kama saizi venye saa dump site zinaenda zikisafishwa, kazi yetu pande itakuwa ngumu juu sioni kama tutapata zile chuma. Juu mostly dump site ndio tuletea zile vitu. Na hii shughuli ya kusafisha hii mto ni challenge pande yetu juu sasa hatujui sasa tutaenda wapi tena bado hiyo masaa ingine, unaona. Juu sasa yenyewe ikishasafishwa ing'ari kwa takataka ingi hapo. Sisi watu kama si hatuna kazi tena.
Kazi itakuwa imeshaenda.
Itakuwa ni kazi yetu imeishia hapo. Juu sasa chuma zitakuwa zinafika kwa maji. Unaona?
Na ni challenges gani zingine unapitianga hapa hivi? Kwa sababu nimeona unaingia ndani. Like hata nikiangalia kama yule pale hivyo namuona ule ni base yako.
Huo ni best yangu, tumegrow pamoja, tumesoma chuo naye pamoja.
Naona venye ameingia ndani ya maji kabisa. Kama ameingia hivyo, ni challenges gani zenye unapitianga? Huo umpati magonjwa?
Ugonjwa iko juu. Saa ingine mtu kama mimi kifua hunisumbua. Kuna venye sijui ni asthma ama ni juu, kuna venye yani baridi ikiingia sana kama weather, kusipokuwa na jua utafunga na kifua. Kuna masaa utapata hadi hii maji imekuwa black sana hadi cholera yenyewe iko.
Kwa sababu yenyewe inaonekana ni like a sewage, hata inanuka tu ni kama sewage kabisa.
Hii sewage.
It's like nini ya choo.
Saa ingine mpaka unapata vitu zimekufa, unapata labda mtu alifanya abortion kama mtoto kamefloat.
Ushaipatana na
Wanapita upita. Saa ingine nguruwe zimekufia huko, zimetupwa kwa mto, zinakuja ikiwekwa kando hivi na mto ikiozea hapo, unajua bado inatoa uchafu ingine ambao si poa. Sasa unapata yani vitu mingi sana ziko hapa chafu, lakini inabaki tumerisk juu yenyewe hatuna kazi ingine ya kudu. Inabaki yenyewe tumejituma hapa tujitafutie juu yenyewe bado huwezi achilia bado familia yako. Kuna masaa bado unapigiwa simu home unaambiwa ni aje tuko na kashughuli fulani unahitaji do.
uko hivyo kwa mkoro
Juu sasa kama kesho niko na kasafari nafaa naenda, sasa lazima nitafute kitu kama nitafute so 5 leo.
so tano na uko sure aje utapata hiyo so tano hapa hivi?
Imani tu.
Kama kutoka morning hadi saa hii bado hata hujafikisha 1 kg, na 1 kg unasema ni 30 bob.
Unaona imani hapa ni imani yako juu ya nini? Kama saa hizi naweza enda, naweza pata hata kanini kadhabu tu kadogo tu hivi kanaweza nirahisishia, lakini si lazima.
Unajua sasa hiyo ni hope yenye si mas, kwa sababu unasema kupata kagoro na kupata gold bado ni noma.
Si lazima. Hiyo ni hope. Ni ngori.
Na tena ningetaka kukuuliza, the time sasa umepata hiyo gold, umepata hiyo silver, unaiuzanga wapi na unajuanga aje bei yake?
Tuko na mabroka wetu. Tuko na mabroka wetu kadhaa wenye wanatubaia, na kwa saa hizi zimeshuka, tukaweza pata mzana tubaia poa inaweza kuwa fine. Juu kama saa hizi gram moja unapata tunabaiwa na thao 3, gram moja 9 carat.
Ya gold
9 carat gram moja inabaiwa thao 3.
na silver 945.
Silver sasa, silver una nini? Kuna hizi vunjika ziko zimevunjika vunjika, hizo tunabaiwa gram moja na 45. Ukipata yenye iko complete unauza gram moja hata 100 kulingana na broker wako, unaona.
Cheki, na venye tumepata familia yako imelala pale hivyo nje, wametulia pale hivyo nje. What happened hadi sahii wanaishi nje?
Hapo ilifanyika baada ya wajua hii street ilikuwa imejengwa mpaka mwisho. Na kuna space nilikuwa nime extend, nimemwaga mchanga, at least maji ikaenda at least kando kidogo, nikajaribu kushikilia pale walikuwa tulikuwa pale. Asile masaa yenye ilisemekana kushabomolewa, hauna mahali pa kuenda. Asa inabaki tu kwa ile kibanda pale, hata tulala maboi kadhaa, na kila mtu ako na bibi yake hapo na watoi wake, maboi kadhaa tu kaa sita saba.
Life imekuwa gumu na sasa the time hadi mtu analala nje, life imekuwa aje? Hajapata kuwa mgonjwa ama riski zingine, maumbwa zimekuja?
Zinafanyika, lakini saa ingine tunaomba tu God juu wenyewe mara mingi hata unapata mtoi hata akigonjeka unapata itabidi tu wenyewe umemsomea tu madawa, hakuna venye yani. Alafu bado pia OC saa hizi na venye OC wamesema bila SHA huwezi tibiwa. Mimi hata juzi nimelala kejani karibu wiki 2, ndio hata at least nimereform hii wiki nimerudi wera. Nilikuwa nimedungwa na shindano fulani hapa hivi, na ile shindano ni kama iliingia sana. Sasa hata mkono ilikuwa imefura. At least yani unapata
Ukapata infections.
Ilibaki nimedunga tetanus kwanza siku mbili tatu, ingii wera, bado baridi, saa ingine mwili inaingiza baridi, unapata umeshinda hapa kwa maji, ukienda tena home ni kama unaishi nje, yani yenyewe unaona yani kuna vile tu survival inakuwa ni ngori.
Nini, uko na watoto wangapi
Mimi niko na watu wawili kwa saizi.
saa hizi? Na wako how old?
Mmoja ako 3 years, yeye ndiye ambaye ako na mkoro wangu huko. Sasa huyu mwingine ndiye ambaye niko naye hapa ako na mwaka moja na nusu.
Na wife saa hii anafanya kazi gani?
Wife hata yuko wera, lakini kuna ile tu design anaweza pata na best amwambie twende hivi nishikilie kwa hoteli labda, hata akimshikilia kwa hoteli hapo aserve tu ka squad, haiwezi kosa hata 100 ama hata chwani, yani at least hata akifika area anapata kuna zile vitu zenye kami bado sijafikisha do ya kumsimamia, yeye mwenyewe anaweza jisimamia, unaona. Tu squad squad tu anaweza, yani pia unaweza muita hata kufulie nguo bado. At least akipata 150 yake waja kuja nayo pale ni rahisi.
Naweza kuuliza hivi, ni hustle gani maybe ushaitamani ama kufikiria kuifanya?
Mimi kulingana na soli yangu,
Yenye maybe imekuwa dream yako, maybe yenye unaombanga tu msee siku moja Mungu akubariki, maybe uweze kuifanya. Kwa sababu yenyewe kweli unajituma bro.
mimi kulingana na mimi soli yenyewe naweza taka, kuna design naweza taka tu yenyewe nipate license, nikaweza pata tu license poa. Niko na shemeji yangu ambaye aliniambia nitafute, akanishow tu nikishaipata anaweza niorganize hata vile naweza pata masquad road,
License ya driving license.
driving license sawa. Unajua at least
Ebu tupe namba yako ya simu.
namba ya simu ni 0745 324 829.
0745 324 829. Utairudia tena.
0745 324 324 829 324 829.
0745 325 324. Irudie tena sasa ukiwa peke yako.
0745 324 829. Jina italeta nani?
Italeta jina gani?
Timothy Thuo.
Timothy Thuo.
Thuo.
Wapenzi watazamaji, mwenye umewatch hii video, nataka tu katika hii namba, unaona hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, nimeandika Timothy kisha namba hapo hivyo juu. Nataka tufanye something, tufanye kitu tu kwa Timothy, tuondoe Timothy hii area, at least hata Timothy aweze kupata kanyumba, atoe watoto wake hapo hivyo kwa baridi. Na pia kama uko na kazi, kama uko na kazi naomba uweze kupatia Thuo. Na pia Thuo kuna kitu yenye anatuomba na kuna dream yenye amekuwa nayo ya kuwa driver. Katika hiyo namba yake hapo hivyo iko hapo hivyo, hiyo namba iko hapo hivyo chini. Naomba hata kama ni kufuliza chochote chenye uko nacho, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 100, hata kama ni dhao, dhao tano, hadi uko na good support, unaweza msimamia kupata driving license, na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Mimi nawaomba tu kulingana na kazi yenye Thuo anafanya, anajituma sana, na ningeomba tu tuweze kumtoa mahali hapa hivi, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanti sana Thuo, kwa kweli mimi nitakuita mwanaume shujaa. Kwa nini? Yaani umejituma, unafanya hizi vitu zako hizi hadi unaingia kwa sewage line ili tu watoto wako na bibi yako waweze kukaa fiti, na pia mkuru pale hivyo nyumbani. Pia usiwahi kufa moyo ama kuwaacha.
Kweli.
Niko sure na niko na imani Mungu atafungua njia zako na we utakuwa like testimony kwa community.
Kweli. Amen.
Mi niko na imani. Next time nikikuja hapa hivi utakuwa unaonyeshana kwenye ulikuwa unafanya nini, unafanya hii kazi.
Amen. Ni kweli.
Mi niko na hiyo imani.
Kweli.
Asanteni sana kwa kuwatch hii video mkafikia hadi hapo hivyo. Kuna kitu moja tu ningewaomba. Ombi langu tu ni hili, na kuomba uweze kucomment, kulike na kushare. Kwa nini na kuomba hivi? The time umecomment, umelike na umeshare hii video, itafikia watu wengi, na ambapo utaifikisha hii video ionekane na watu wengi, utakuwa umeconnect Thuo na destiny yake, na hapo hivyo utakuwa umefanya kazi safi, utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Nawashukuru sana. May I see you in our next episode. Asanteni sana.